Nashukuru sana kwa taarifa hiyo. Nikiagana na kaunti ya Vihiga na kuelekeza hadi kaunti ya Busia, haswa wale ambao ni wafanyakazi, wafanyabiashara kunradhi, wafanyabiashara katika soko la Adungosi kaunti ya Busia wanasema kwamba wamebaguliwa pakubwa sana na uongozi wa serikali ya kaunti ya Busia. Wanasema mazingira ambamo wanafanya kazi katika soko lile ni hatari na huenda kukaripotiwa mlipuko wa ugonjwa ambukizi. Robert Malala ni mwanahabari wetu aliyezuru soko hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo baada ya kutangamana na wafanyabiashara hao.
Wafanyabiashara hao ambao walikuwa wamejawa na ghadhabu wameelezea kusikitishwa na mchezo ambao unachezwa na serikali ya kaunti ya Busia baada ya kubomoa soko walimokuwa wakitumia mwaka mmoja uliopita na kuhamishia mahali hapo ambapo wanalazimika kufinyika, kukosa vyoo na utaratibu, huku akihofia kuzuka kwa mkurupuko wa magonjwa mbali na msambao wa virusi vya korona. Wakiongea na kituo hiki katika soko hilo, wafanyabiashara hao wameelezea kuwa wanalazimika kuenda haja nyuma ya maduka mbali na nyuma ya mahoteli.
Wakati wenye walibomoa soko, tulikuwa tunatarajia kwamba tutakuwa na picha nzuri hapa Adungosi na pia Adungosi itainuliwa kwa sababu kitu kizuri naenda kujengwa. Lakini cha maajabu, tangu Januari baada ya ubomozi ama uhamisho wa watu, hakuna jambo lolote imefanyika.
Choo hatuna. Ukiangalia hapo nyuma ndio tunaenda kujisaidia kama ni short call, alafu hiyo short call ni next na hoteli.
Wakati umeshikwa na tumbo, unatoka mbio, unaenda kuomba. Saa zingine ufike huko unyimwe. Tunaomba serikali saidia sisi.
Aidha, wameelezea kuwa hali hiyo ni tatizo kubwa kwa wenzao, haswa wakongwe ambao wanakabiliwa na magonjwa tegemezi na mara nyingi wanajikuta kwenye aibu ya kwenda haja katika nguo zao kutokana na ukosefu wa vyoo.
Choo sisi wengine wetu wengi wako na shida. Kama mimi na meza, kama example mtu mwenye na meza madawa za pressure. Sasa hii pressure iko kila mtu. Shida ya dawa ya pressure, mkojo ikifika hakuna kinga.
Tunaangalia tukiingia huko chini mahali iko shimo kidogo ambao municipal amemwambia zizi kutumia, hiyo ni kidogo. Tunaweza kukutana na wamama na kukutana na jaa kabisa, tunakutana na wamama na wasichana ndogo ndogo, tunaibika.
Wafanyabiashara hao wameelezea kushangazwa na ni kwa nini serikali ya kaunti ya Busia inachukua ushuru kila siku ili hali inafumbia macho masaibu yao.
Kileta migogoro mbili omena kuweka hapa chini. Watu wa usuru wanakuja atitoa pesa. Nikisema sijauza, atitoa wewe ulitoka nyumbani kwako ukifikiria nini?
Kuanzia wakati huu mpaka sasa, soko ya Adungosi haina shed ama kivuli ya vijana wa bodaboda.
Hakuna mtu ya kufagia sokoni na wanatafuta pesa kwetu. Pesa tunapata wapi?
Ni hapa katika soko la Adungosi, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia. Soko hili katika siku ya soko hubeba zaidi ya wafanyabiashara 1000. Hali ngumu kwao ni mahali pa kuenda choo, wanahangaika na wanapitia katika mateso ambayo hayasemezeki. Kwa sasa wanatoa wito kwa idara husika kuingilia kati na kuweza kusaidia ili kuwajengea choo na kuweza kubadilisha mazingira katika soko hili. Robert Malala, Nyota TV, katika soko la Adungosi, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia.
Asante sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo. Bila shaka mtazamaji, mimi nitakuwa sina la ziada ila kukufahamisha tu kwamba